قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
حسبك. كلا إنها تذكرة.
فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة.
مرفوعة.
Ninaitwa Aziza binti Idi Masudi, ni mzazi wa mtoto Salhia binti Abdullah. Upande wa walimu tunakutana nao, kwanza mwalimu wetu bado tuna mtihani, makazi anayoishi sio mazuri. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa ya kupata mwalimu wetu sehemu nzuri ya kuishi ili apate kufundisha watoto wetu vizuri. Na watoto pia, changamoto inayotupata kwamba watoto wetu ni wengi, eneo wanalosomea ni dogo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, karibu katika kufuatilia makala zetu mbalimbali zinazoruka hapa hapa katika chaneli yako pendwa. Na leo hii tutaripotia Madrasat Nurul Qadiria iliyoko Gongo la Mboto, ambapo wazazi wamepongezwa kwa kusimamia watoto wao kuisoma na kuhifadhi Qur'ani pamoja na ushirikiano walionao kama timu. Kumpa elimu mtoto ni katika mambo ambayo yatamsaidia mzazi baada ya kuondoka hapa duniani, kwani elimu ni miongoni mwa sadakati zenye kuendelea. Hayo yameelezwa na Sheikh Swedi Twaibu Swedi katika viwanja vya Madrasat Nurul Qadiria iliyopo Gongo la Mboto, Mongo la Ndege.
Niwapongeze wazazi. Niwapongeze wazazi kwa kusimamia Qur'an. Hii madrasa inaundwa na watu watatu. Akipungua mmoja madrasa hakuna. Mtu wa kwanza ambaye anaunda madrasa hii ni mwalimu. Ndio maana tunakwambia we mzazi, mlete mtoto kwa mwalimu. Mwalimu kama hayupo, mwanao atabaki nyumbani. Kwa lazima tutafute njia ya kumdumisha mwalimu katika eneo lake la kazi. Mtu wa pili ni mwanafunzi. Mwalimu akikaa darasani na mzazi ukakaa nyumbani na mtoto akawa kufika darasani, mwalimu hawezi kufanya kazi yoyote wala mzazi hana kazi yoyote. Na mtu wa tatu ni mzazi. Kama we mzazi hutomleta mwanafunzi na kumsimamia, maana yake mtoto hatofanya chochote na mwalimu hatofanya chochote. Kwa ujanja wa mwalimu alioonyesha hapa, uwezo wa mwalimu wa mwanafunzi alioonyesha hapa, na mzazi furaha ulioiona hapo, ni hili kundi la watu watatu. Ndio maana umeona mtoto amefanya vizuri. Na ukichunguza kama kuna mmoja anapwaya, mwanafunzi anapwaya, haingii darasani, huwezi kupata matokeo kama haya. Mzazi anapwaya, hawezi kumsimamia mtoto, huwezi kuona matokeo haya. Mwalimu amemtenga mtoto, hamfundishi kama alivyowafundisha hawa, yule mtoto hawezi kupiga hatua. Kwa hiyo yote haya tuliyoyaona ni ushirikiano wa watu watatu ambao akipungua mmoja wapo, matokeo ya leo na maonyesho ya leo na mbwembwe zote alizokuwa anazionyesha bwana mkubwa pale haziwezi kupatikana. Mbwembwe zote tulizonazo na walimu, vyote hivi mnavyojidaia ni makundi matatu. Tusipoyahifadhi haya makundi, wazazi wakasemewa maneno yaliyo sahihi na yaliyokuwa mazuri ili walete watoto, tusipomkalisha mtoto katika kwa adabu akahakikisha anasoma, na tusipomwenzi mwalimu akabaki kwenye eneo lake la kufundisha, usitegemee chochote kutoka hapa. Qur'ani ina faida nyingi sana ambazo unatakiwa uzifanye. Mimi niwasisitize ndugu zangu, katika hili hatuhitaji kumung'unya maneno. Jamii iliyopo sasa hivi, na ili uweze kuitengeneza jamii, inatengenezeka mtu wa kwanza kabisa ambaye anaweza kusaidia au kuharibu Ni mzazi. Sasa hivi kuna mtindo amechomekea mwendesha hadhara hapa, akasema kuna watoto wanafikia mahali kama wamekuwa, lakini soma mazingira. Yule mtoto tunakubaliana na wewe kwamba amekuwa. Je, anabaki kwako kweli nyumbani? Maka asije akawa amekuwa alafu akaenda kwenye kituo kingine badala ya kituo cha madrasa. Kwa sababu ni vizuri zaidi kukua kwake aende madrasa. Lakini asipokwenda madrasa atatafuta pa kwenda. Na akitafuta pa kwenda mtakuwa hamwezi kukamatana, kwa sababu mwisho wa yote atakuwa analingana na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anapokufa inqata anhu amalu, mtu yoyote anapokufa amali zake zote zinakatika, zote. Hawezi kuswali, hawezi kufunga, hawezi kufanya chochote, illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu yanabaki. Katika mambo matatu yanayobaki, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waladun salih yad'u lahu, ikiwa umekufa au uko hai umemwacha mtoto mwema au mtu mwema ambaye ataendelea kukutumikia wakati umeshakufa. Mtoto aliyesoma hapa leo atuombei mama yake afe au baba yake afe au mjomba wake afe au mlezi wake afe, lakini kifo ni kwa kila mmoja. Wameshasema hapa tuitumikie dunia, lakini tunajua safari yetu iko mbele. Kullu nafsi dhaikatul maut, kila mmoja atakufa. Lakini hata usipokufa, Mungu anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Bado amerudi kule kule kwamba kila mmoja kabla ya kufa, manake haya ni mapito tu tunapita, lakini mapito yenyewe tunaelekea akhira, tunaelekea kwenye kituo kingine, tunaelekea kwenye maisha mengine. Maisha mengine kule malipo yake ni yale uliyoyafanya wakati ukiwa hai. Wanaktubu ma qaddamu, yanaandikwa yale uliyoyatanguliza, wa atharahum, na yale uliyoyafanya yanaendelea kukuletea ukiwa kablini. Yani wanaktubu ma qaddamu ni matendo uliyoyafanya ukiwa hai, wa atharahum, na matendo uliyoyafanya wakati ukiwa hai yanaendelea kukuletea. Mmoja wapo ni waladun salih, ni kupata mtu mwema au kijana mwema ambaye anakusaidia kukutumikia ukiwa umekufa au ukiwa hai. Ingawa pamoja na walimu wana faida kwamba ukipata mtu mwema ambaye anafundisha, hao watoto baadaye watakuja kuwa walimu, watakuja kuwa wanafundisha madrasa, watakuwa wanafundisha watu wazima, watakuwa wanazunguka kila sehemu. Maana yake wewe utakuwa unaendelea kupata. Na katika hili usichague mwanao tu. Kama una mtoto wa jirani unaona anakwama kwenye kitu fulani kwenda madrasa, msaidie, unapata vile vile. Yaani lile ambalo unalipata kwa mtoto wako utalipata kwa mtoto wa jirani yako, utalipata kwa mtoto wa shangazi yako, utalipata kwa namna yoyote ile, na sio lazima iwe madrasa hii. Ndio maana utakuta watu wanajitolea kujenga madrasa kwa ajili ya kusomesha tu. Yeye mwenyewe anapata kila mtoto anayesoma na akafahamu, thawabu zote zinamwendea yeye bila kumpunguzia yule mwenye thawabu zake.
Madrasa Nurul Kadiria ina wanafunzi 70 ambapo wavulana wapo 45 na wasichana 25, na inakabiliwa na uhaba wa vyumba vya madarasa kwani watoto wote 70 wanatumia chumba kimoja katika kujifunzia.
Madrasa yetu ina watoto 70 wa kike na wa kiume na maustadhi 4, lakini tunakabiliwa na aina mbalimbali za changamoto ambazo zimetusibu mpaka ikawa mambo yetu ya dini, mambo yetu ya kiibada, mambo yetu yote yanafungamana na uendeshaji mzima wa mambo ya dini kurejea nyuma. Madrasa yetu ina wanafunzi wengi, lakini changamoto iliyokumba kwamba tuna darasa moja ama chumba kimoja cha kusomea wanafunzi wote, hali inayosababisha kwamba watoto wa kiume na wa kike kuchanganyikana pamoja, na muda mwingine inasababisha kwamba eneo kuwa dogo mpaka na wengine kuwahamisha msikitini. Na pia hii ni sababu kubwa inayofanya kwamba maendeleo yanarudi nyuma.
Kwa hiyo mgeni rasmi, jambo kama hili tuna imani kubwa utalichukua na utalifanyia kazi.
Sheikh Swedi Twaibu Swedi amesema swala la chumba cha darasa kinachohitajika katika madrasa hiyo ni cha kufanyiwa haraka, kwani watoto 70 kusomea katika chumba kimoja si sawa. Kwa sasa kuna magonjwa mbalimbali yenye kuambukiza ambapo yanaweza kupatikana kwa njia ya hewa. Hivyo watoto kutumia chumba hiki kimoja kwa ajili ya kujifunzia ni hatari kwa afya yao.
Kwanza ni wapongeze wazazi kwa wanafunzi wao hawa wanavyozungumzwa, wanafunzi 70 ni wanafunzi wengi sana, na ni wanafunzi ambao inabidi kufanyike mkakati wa ziada ya wazazi, walimu na wakazi kuhakikisha tunaondoa huu msongamano kulingana na chumba jinsi kilivyo. Wala si jambo la kusema kwamba lizungumzwe katika hali ya kijuujuu, linahitaji mkakati mkubwa sana. Ndugu yangu Alhaji hapa Mganga Matwi anafahamu hizi harakati. Ndugu yangu Mohamed Muhia anafahamu kwa sababu ye mwenyewe kapita madrasa na ana madrasa. Watoto 70 kuwaweka kwenye chumba kimoja ni tatizo, na hasa katika kipindi chetu hiki ambacho kuna magonjwa ya kulipuka. Ipo kipindupindu, uko ugonjwa wa TB ambao unaenea kwa hewa. Yako magonjwa mengi, yako magonjwa ya kisasa sasa hivi, ni modern disease, ambao ni magonjwa ya COVID-19. Tena haya magonjwa hayana chanjo, hayana tiba. Kinga yake ni kukaa mbali na mwenzio. Kuna pneumonia. Haya yote ni magonjwa ambayo mkiwa kwenye msongamano lazima aliyekuwa ameshadhurika atamdhuru na mwenzie kutokana na ule msongamano. Kwa hili mimi nadhani liwe ni jambo la kwanza kufikiria namna gani tunaweza tukapata chumba cha ziada au tukafanya dharura gani ya namna ya kufundisha.
Pia Sheikh Swedi Twaibu Swedi amesema atashirikiana na viongozi wa serikali ya mtaa wa Mongo la Ndege ili waweze kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili madrasa hiyo.
Waje tuonane wakiwa na mchanganuo, alafu katika mchanganuo huo mimi naahidi Mwenyezi Mungu akitujalia nitarudi huku kuja na mchanganuo. Tutamtafuta mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa, tutawatafuta wajumbe wetu, tutamtafuta mheshimiwa diwani, alafu tutaunda kamati ya pamoja kuhakikisha tunapata chumba kingine, tunapata umeme, tunapata vyoo visafi. Hili lazima tulifanye. Ninawaomba sana, tutakapokuja kuwashirikisha nitaomba mkubaliane na hilo. Na salamu hizi ziende kwa mheshimiwa diwani, kwa sababu hawa ndio ndugu zetu, ndio watu ambao, na kwa bahati mbaya sana hao wote walioko hapa wanapata uongozi wao kupitia kura zetu. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo wanavifanya pamoja na ni walinzi na usalama wa mali zetu, na ni walinzi wa amani, na ni viunganishi kati yetu na serikali kuu, ni walinzi na ni watatuzi wa matatizo yetu katika sehemu zetu tunazoishi, lakini pia tunachokitaraji kwao ni tusaidiane katika mambo ya kijamii. Leo mwenyekiti wa serikali za mitaa, hawa watoto wakianza kuumwa, anayekuja kuhangaika ni mwenyewe hapa mwenyekiti wa serikali za mitaa, na wakati huo mzazi pengine atakuwa hana uwezo wa kumpeleka popote. Kwa hiyo hili itabidi tulifanye na tulitafutie mkakati. Wapo watu, tukiweka wazi maandishi yetu, tunachokihitaji ni kitu fulani na fulani, hivi vitu vyote vitafanyika, Sheikh Majaliwa.
Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mongo la Ndege ameweza kuahidi mbele ya viongozi wa Madrasa Nurul Kadiria kuwa atawapa ushirikiano wanaohitaji ili madrasa hii iweze kusonga mbele na kuepukana na changamoto zinazoikabili.
Nami Mwenyezi Mungu amenijalia, nimesema nifike, lakini nimefarijika sana kufika hapa kwa sababu niliojionea sikutegemea. Vijana wadogo walikuwa wanaongea maneno matamu, maneno mazito, maneno ya watu ambao yanaonekana kama walikuwa wamepikwa toka muda mrefu. Ni serikali yenu ya mtaa Mongo la Ndege, mimi kama Rajab ndugu yenu Mjumbe wangu mmoja Bwana Musa ambaye ni mjumbe wa Shina yupo hapa, naye ni ndugu yetu wote katika imani. Kwa hiyo yote haya tunayoyaona, tutakayokubaliana, tutakayoyasikia, tutakayohitaji, na sisi ni sehemu yenu, msiwe wanyonge. Patakapohitaji lolote lile ambalo litahitaji kuona kama mwenyekiti, lakini wakati mwingine ni Rajabu, msiogope lolote lile mtakaloliona, hata kama si mwenyekiti, lakini wakati mwingine ni Rajabu. Kwa hiyo niiteni, niambieni, ofisi yenu iko jirani hapo. Shekhe, karibu. Karibuni sana. Na mimi niseme tuko pamoja. Nimesikia risala ile pamoja na kwamba mgeni yupo, nisidokoe dokoe, lakini niko pamoja na nyinyi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Nikiripoti kutoka hapa Mongo la Ndege jijini Dar es Salaam, mimi ni Akram Tesua wa An-Nuur TV.